Baraka kutii wito, ni baraka kutii wito. Wiki nzima tutakuwa tunatembea na ile neno, hiki kichwa kinachosema ni baraka kutii wito. Na neno tulilopewa, tumepewa kitabu kile cha Nabii Isaya mlango ule wa 6 mstari wa 8. Nabii Isaya mlango ule wa 6 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, nimtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo nikasema, mimi hapa, nitume mimi. Mimi hapa, nitume mimi. Amen. Naomba tuketi kwenye uwepo wa Bwana. Swala la wito, wito sio kitu kigeni, ni kitu kinachoeleweka, ni kitu ambacho tunajifunza siku zote, mahali popote unapokuwepo. Hata leo asubuhi uliitwa mahali pengine, umeitwa njoo hapa, umeitwa fanya hiki, umeitwa fanya hili. Kwa hiyo wito ni ile hali ya kutoka mahali kusikia yule anayekuita na kumfuata aliyekuita au kufuata wito ulioitiwa. Sisi kama Wakristo katika maisha yetu inatupasa kutii wito ambao tumeitiwa sisi kama Wakristo, kutii wito pale ambapo tunaitwa. Mahali popote ulipo wewe Mkristo, wewe msharika wa Kwembe, kuna wito ambao upo ndani yako. Kuna wito ambao upo ndani yako. Nabii Isaya alifika mahali akasikia. Ukianza kusoma mlango huu wa 6, ukianza mwanzo, utaona kitu ambacho kilimfanya Isaya mpaka akakubali huo wito. Kilichomfanya Nabii Isaya mpaka akakubali huo wito. Alifika mahali akasikia maneno mazito kutoka kwa malaika wale maserafi waliokuwa wanaanguka mbele za Bwana wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi. Isaya hakuelewa hiyo lugha. Isaya alikaa akafika mahali akaangalia, akasikiliza. Mungu alimpa neema ya kusikia hiyo tu lugha ya malaika anavyoanguka mbele za Mungu wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi. Alishangaa sana, alishangaa sana. Hapo ndipo anapofika mahali akasema, Mungu wangu, mimi nimeangamia, mimi ninaye niliye na midomo michafu, ninayekaa na watu wenye midomo michafu. Maana alijaribu na yeye kujiconnect ule wimbo waliokuwa anaimba malaika, akajaribu kujiunganisha, lakini akaona hawezi. Akagundua kumbe mimi sistahili, mimi ni mchafu, midomo yangu ni michafu, ninakaa na watu wenye midomo michafu. Akasema, ole wangu mimi, ole wangu mimi. Alijitambua. Hii kitu cha kujitambua hakiwezi kuja tu kama hujasikia, hakiwezi kuja tu bila kusikia. Na ukisikia utajua, kumbe napaswa nifanye nini, kumbe napaswa nitumikeje katika hili. Pamoja na kwamba Isaya alikuwa nabii, alikuwa yuko hemani mwa Bwana, lakini kumbe kuna vingine alikuwa anaona yuko sawa, kumbe hayuko sawa. Na hata sisi kwenye maisha yetu unaweza ukajihesabia haki. Mimi ni mwinjilisti, ninasimama madhabahuni kila wakati, ninavijua siri za Mungu. Au wapi? Ni kujidanganya. Mimi ni mzee wa kanisa, mimi ni mwimbaji wa kwaya, niko fiti. Kumbe unakaa mahali midomo ni michafu, matendo yako sio sawa, Uhusiano wako na Mungu, pamoja na kwamba uko madhabahuni, pamoja na kwamba uko mwimbaji, pamoja na kwamba ni mzee wa kanisa, pamoja na kwamba mimi ni baba wa familia, ni mama wa familia, inapofika saa ya kusikia cha Mungu, na utajiuliza tu, utasema la, mimi sistahili. Mimi ninapotafakari njia zangu, ninapotafakari maisha yangu, Nabii Isaya alimkuta. Hata wewe mwenyewe unaweza ukafika mahali ukasikia neno la Mungu linahubiriwa mahali, ukaisikia sauti, watu wamekaa mahali wanaomba, kila ukitaka kuzama huko wanakuzamia, ola, kila ukimwisho, kila ukijitahidi unabakia Mungu, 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 Mungu. Lakini pamoja na unyonge huo bado Mungu anakutaka. Pamoja na udhaifu huo bado Mungu anahaja na wewe. Pamoja na kushindwa kwako bado Mungu anahaja na wewe. Isaya pamoja na kujiona kwamba sistahili, alivyoshindwa kuungana na malaika akisema mtakatifu, takatifu, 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 akafika mahali mwisho akafungwa mdomo kabisa, hawezi. Usitegemee mtu yoyote ambaye maisha yake hayako sawa na Mungu utafanya kilicho cha Mungu kiende sawa. Huwezi, huwezi, utakwama tu. Isaya alikuwa nabii, lakini alipokutana, aliposikia hili jopo la malaika akianguka mbele za Mungu wakisema mtakatifu, tena kwa kunyenyekea, kwa kutii, wakasema ehe, leo nimepatikana na uinjilisti wangu wote, leo nimepatikana. Weka hapo na wewe mahali ulipo, sema nimepatikana. Mungu anahaja na wewe hivyo hivyo. Ndipo malaika walipoona jinsi Isaya alivyojinyenyekesha na kujiona kwamba yeye hafai, akaingia patakatifu patakatifu, akaingia madhabahuni, akachukua kaa la moto, akaenda akachoma, akamchoma Isaya mdomo, akamwambia Isaya, uovu wako umeondolewa. Haleluya, haleluya. Kwa nini Isaya asingesema mimi sistahili, wala yani angejihesabia haki na mimi nimo, hii neema ya kutakaswa kinywa chake isingetokea. Na sisi ifike mahali leo tunapoisikia sauti hii, ufike mahali useme, Mungu, mimi ni mwenye dhambi, sistahili mbele zako, ninahitaji neema yako, ili Mungu aachilie ule wito alioweka ndani yako wa kwenda na kuambia wengine habari za huyu Mungu uliye naye. Haleluya! Mungu uliye naye. Mungu anamtafuta mtu, atafuti watu. Kinachotakiwa kwangu na wewe ni kutii, kuisikia ile sauti ya Mungu ndani yako inayokuita mahali ulipo. Uisikie hii sauti ikikuita na wewe useme niko tayari. Isaya baada ya kuchomwa na kaa la moto, ndipo malaika alipoigusa midomo yake na uovu wako, akasema uovu wako umeondolewa na dhambi yako imefunikwa. Ndipo Bwana alipoita, ni mtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Mungu anatafuta mtu aliye tayari kusikia mwito. Mungu anakutafuta wewe uliye tayari kusikia wito. Akasema niko tayari Bwana, nitume mimi. Mungu amtumie mtu akiwa msafi, anamtafuta yule aliye mchafu ili akutakase.
Inakuwaje anasema ameokoka? Leo inakuwaje anasema anahubiri neno la Mungu? Amekutana na Yesu, amekutana na Mungu mfanya historia, mbadilishe historia. Alibadilisha historia wengi. Paulo alikuwa muuaji mkubwa, lakini alipokutana na Yesu, historia ya maisha yake alibadilika. Yesu anapokutana na wewe hatakuacha kama ulivyo. Maisha yako lazima yabadilike. Historia ya maisha yako ya kale lazima yabadilike. Pamoja na kwamba watu hawatakuelewa, watafika mahali watakuelewa tu. Watakuelewa watakapomuona Mungu uliye naye. Watakuelewa watakapomuona yule Chapombe leo ndio huyu. Si kuna majina mengi tumepewa, kwani hatujui huko barabarani tulio na majina? Si tunasikia? Yesu atakapokutana na wewe, hayo majina yatabadilishwa. Haleluya. Isaya alipowekewa kaa la moto kinywani mwake, akasema uovu wako umeondolewa na dhambi yako imefunikwa. Wewe unayeangalia cha mwenzio alichofanya mwaka jana, mwenzio keshachomoka siku nyingi, keshachomoka hapo ulipomuonea mwaka jana, ulimkuta kwenye kona kona fulani, akafika mahali kwenye injili akaisikia sauti ikisema ni mtume nani, naye ni nani atakaye kwenda? Akakubali, akasema nitume. Haijalishi kwamba watakuonaje, wasome watakavyokusoma mwaka 47, leo sio yule wa jana. Haleluya! Wewe sio yule wa jana, umekutana na mbadilisha historia ya maisha yako. Umekubali wito, ukaitika, ukasema Baba, niko hapa, nitume mimi, niko tayari kwenda. Haijalishi jana ulikuwaje. Ufike mahali ujue mahali ulipo bado Mungu anakuhitaji, bado Mungu ana haja na wewe, hivyo hivyo ulivyo huko huko mbele ya safari. Mungu anapokuita, unapoitika, anaendelea kukubadilisha, anaendelea kukubadilisha mpaka akuweke kwenye mstari anaotaka. Haleluya Bwana, haleluya. Utamkuta madhabahuni anafunga ndoa takatifu. Sio mwisho wa maisha, sio mwisho wa maisha. Mungu bado anakuwazia yaliyo mema. Mungu anamtafuta mtu aliye tayari kuitika wito. Usipoitika hawezi kukubadilisha, ukiitika atakubadilisha. Tunaandaa semina hapa, zinaenda, watu wanasikia neno, wanasikia neno, na hapo hapo wanasikia sauti ya Mungu. Hapo hapo wanaanza kubadilika. Wewe unaanza kusema si yule mama nani yule, si yule, si yule, si yule mama nani. Wanampa na majina 20 kidogo. Yalikuwa mwaka jana, yalikuwa majuzi. Haleluya! Leo sio yule tena. Isaya akasema nitume mimi Bwana, niko tayari kwenda kwa ajili ya rafiki zangu, niko tayari kwenda kwa ajili ya rafiki zangu. Yeye kinachotakiwa, Isaya alistuka kusikia ile sauti ya malaika, lakini alijua kwamba unyenyekevu na utii na sifa walizokuwa anaachia mbele za Mungu ndizo zilizomshinda Isaya. Ukikutana na Mungu utajiona wewe kama alivyosema, wewe ustahili. Huwezi kusifu kama inavyotakiwa, kwa sababu utamsifuje mtu usiyemjua? Utamsifuje mtu ambaye hujaona alichokutendea? Lakini malaika walianguka mbele za Mungu kwa unyenyekevu, wakitii, wakisema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Wanaona uwezo wa Mungu, wanaona utendaji wa Mungu. Na wewe ambaye leo utaisikia sauti hii na kutii na kwa unyenyekevu useme, Baba, niko tayari, nitume mimi kwa ajili ya kazi yako. Mahali popote ulipo, wewe utakuwa mtumishi kama Isaya, ukiachilia sifa za Bwana, ukiachilia uweza wa Mungu, utii na unyenyekevu mbele za Bwana. Haleluya. Inafika mahali, tunafika mahali sisi wanadamu, Mungu amekuita mahali ulipo kama mzee wa kanisa au kama mwimbaji au kwenye jumuiya, unafika mahali vikwazo kidogo unamzila, hujui unachokifanya.
Hujakubali kutii na kunyenyekea. Huo ni ukosefu wa utii na unyenyekevu mbele za huyo unayemtumikia, sio mbele za hawa tunaokuona. Huyo aliyekuita. Ukiwa unafanya haya mambo, ina maana hujakubali kutii na kunyenyekea kwake na kufuata yale anayotaka ufanye. Ndio maana unafika mahali una hasira. Wewe wameniambia, wiki wiki umekata. Unataka waje wakubembeleze. Pole, hujajua ulikoitwa wewe. Hujajua. Ukishaitwa wewe ni mtumwa usiyekuwa na faida, utapata majibu yako ukirudi kwa Baba. Haleluya. Utapata majibu yako na zawadi yako imeandaliwa. Usitake mwanadamu akulipe, na utaweza kumlipa mtu anayemtumikia Mungu katika wito aliyoitiwa. Huwezi hata siku moja. Unaweza ukasema mimi au wanajidai hapa kutwa kanisani, kutwa kanisani. Wewe soma utakavyosoma hiyo namba, lakini majibu yangu nitayakuta kwa Baba, nikisimama katika kweli yake, nikiyafanya aliyo mapenzi yake, sitaogopa ya kunenwa, sitaogopa ya kusikiwa. Cha muhimu ni kutii na kunyenyekea kwake aliyekuita, kwamba nimeitwa hivi nilivyo, hutaweza kunibadilisha. Mimi ni mzawa, ninajua Mungu aliyeniita. Sitalingana na wewe wala wewe utalingana na mimi. Nitakuja kutoa hesabu kwa namna nilivyoitwa. Ukubali kusimama katika huo wito Mungu aliyekuita. Amekuita kuwa mzee wa kanisa, simama kwenye huo wito sawa sawa. Amekuita kuwa mwanakwaya, simama kwenye huo wito. Amekuita kuwashauri wasiojiweza, simama kwenye huo wito. Amekuita mimi sadaka yangu ni kwa ajili ya wajane na yatima, simama kwenye huo wito Mungu aliyokuitia. Sababu yako utaikuta. Asante yako utaikuta. Unakuja hapa, Mungu ni mwema, kama mjinga fulani. Sio mjinga, unamjua aliyekuita, unanyenyekea kwake, unatii kuyafanya mapenzi yake, hawezi kukuacha. Hawezi kukuacha. Ukifanya kilicho cha Mungu sawa sawa na jinsi anavyotaka, lazima utaziona baraka zake. Utaziona baraka zake. Anasema ni baraka kuitii wito na kufuata jinsi anavyotaka. Huwezi ukaona, utasema unapoteza muda. Wiki nzima kwaya umefundisha kila siku kila siku. Nafikiri na wengine washapewa majina huko nyumbani kote ile ya Morogoro. Unajua unayemtumikia. Ezekiel anasema ninamtafuta mtu. 22 mstari ule wa 30. Ninamtafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka. Ni nani anayetafutwa? Ni wewe. Utakaposikia sauti na wito huo ukiukubali, utasimama mahali palipobomoka kuitengeneza madhabahu ya Bwana, kutengeneza kusudi la Bwana. Mahali popote palipobomoka, umeitwa kwa kijana, kama kijana, simama kwa usahihi, simama kwa imani, ukimtegemea Mungu atakulipa. Acha wakuseme watakavyosema, acha waseme wanayoweza kusema, lakini mwenye majibu ya wito ulioitwa ni Mungu mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tukubali wito, tukubali wito. Baraka za Bwana za wito zipo. Wapo watu ambao walikimbia baada ya kusikia wito. Mungu anawaita lakini hawako tayari. Hata sisi tuko hapa. Unasikia kabisa hii Mungu anasema na mimi. Sema bado. Bado. Sio rahisi namna hiyo. Niache kile na kile na kile na kile. Halafu iweje? Unamkumbuka Yona? Alitumwa Ninawi, subutu akasema siendi. Akakataa wito, siendi. Mungu akamwambia sasa tuone nani mshindi kati yangu na wewe. Akakimbilia Tarshishi au wapi? Baharini huko mapambano yakaanza. Usisubiri mpaka ifike hapo. Usisubiri, ukisikia wito humo ndani, chomoka.
Fuata ule wito Mungu aliyokuitia. Akafika ndani ya bahari msuko msuko mpaka akamtupa huko baharini pa. Mungu alikuwa ameandaa nyangumi, akamwambia mimi na wewe nani mkubwa? Wewe utakimbia tu. Utasema mimi siwezi kwenda fellowship, siwezi. Wewe kimbia. Akikubana kwenye kona, utakimbia usiku na mchana, utasema ngoja tu nigaregare hapa madhabahuni, ngoja tu nilie kwa ajili ya nchi yangu, ngoja tu niomboleze kwa ajili ya vijana wanaoharibika, ngoja tu niomboleze kwa ajili ya hiki na kile. Ukibanwa sawasawa, usifike hapo. Nyangumi ameandaliwa. Huko unakokimbilia huko kuna mtego Mungu ameuweka, huo lazima ukunase, ukulete kwa Bwana. Haleluya! Usikubali kutegwa na huo mtego. Yamkini hata ugonjwa unaweza ukakufanya wewe ukajikuta mwenyewe unamtafuta Mungu. Madaktari wote watafeli, lakini shida ni Mungu anakufuatilia, anataka kukutumikia, anataka umtumikie, anataka urudi kwake. Atatafuta mtego wowote wa kukunasa ili usogee kwake. Unajua hakuna mtu aliyemwambia Yona, huko huko uliko ukimwita Mungu anasikia. Kwenye hilo gumu ulio nalo ukimwita Mungu bado anakusikia. Tumboni mwa samaki mwa nyangumi anapiga magoti Yona, anasema Mungu ni rehemu, ni rehemu mimi. Huko huko kwenye jambo gumu ulilo nalo, unaona siwezi, ndio mwisho wa maisha yangu. No, haijafika mwisho, haijafika mwisho. Kwenye hilo pito gumu, kwenye hilo jaribu ulilo nalo gumu, ndoo ushafunga na nguo, unashafunga na mabegi, unataka kuondoka hapo hapo, minya hapo, Mungu yupo, Mungu yupo. Piga magoti kama Yona, mwambie Mungu, nimekubali sasa, acha nikutumikie. Mungu, nimekubali, acha niende kanisani. Siku zote unasema sina muda kanisani, sina muda. Yanapofika hayo, ushafunga na mabegi, utasema ngoja leo niende kwenye ibada nikasikiliza hata neno. Unakuja unakutana na sauti ya Mungu inakuambia ni mtume nani kwenye hao watu wanaoangamia? Ni mtume nani mwenye tabia kama ya kwako ambayo mimi naweza nikakutoa hapo nikakubadilisha ukawa chombo changu cha kuwaita wengine waje kwa Yesu. Unajua mama nani, wakisikia umebadilika, hata yule si mmeona hata kwenye vyombo vya habari, yule aliyekuwa msanii anaweza akawa mchungaji. Inawezekana, inawezekana. Kwenye usanii ule ule unakutana na watu, unawaachilia neno la Mungu, wanarudi kwa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu hana hasara. Akikuacha amekuacha tu, sio kwamba ameshindwa kukukamata. Lakini usifike hapo. Musa alikimbia we, alikimbia we, akajitetea we, na kigugumizi, na kigugumizi, kigugumizi huko huko kitapona. Nenda huko kwa wana wa Israeli ukawaambie, mimi niko ambaye niko, ninaweza kuwatoa kwenye nchi ya utumwa na kuwaingiza kwenye nchi ya ahadi kwa mkono wangu, pale utakapotii na kufuata lile kusudi la Mungu. Haleluya. Mungu anamtafuta mtu mmoja aliye tayari, na sio kwamba hawajui walio tayari, anawajua, anakusikiliza wewe ukubali. Alisema ni mtume nani, naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yangu? Sio kwamba hakujua kwamba Isaya anaweza akaenda, lakini alitulia na kumwambia wewe, yeye akiri kwa kinywa chake. Ndicho Mungu anachotaka wewe. Anataka wewe useme, Mungu, niko tayari sasa, nitume, niko tayari kutumika kwa ajili yako. Musa alikimbia huku na huku, alitetea huku na huku, lakini Mungu alikuwa pamoja naye. Alipokubali, Musa akafanya mambo makubwa, akawatoa wana wa Israeli utumwani.
Wewe ni Musa ambaye Mungu anaweza akakutumia ukawatoa wengine walio kifungoni na kuwaweka huru na kuwaingiza kwenye ahadi ya uzima wa milele kupitia wewe. Mungu atubariki katika wito huu, tuendelee kuona baraka zake siku zote za maisha yetu. Amen. Tuombe. Baba yetu, wewe ni Baba, hakuna aliye kama wewe. Tuko tayari Baba kuitwa na wewe na kuyatii na kufuata yote uliyotuagiza. Nitume mimi Bwana, niko tayari kutumika katika nafasi ile ulionipa ya kutumika katika shamba lako. Endelea kutushika kila mmoja kwa sehemu yake, mahali popote ulipomuita kama familia, umemuita kuwa baba wa familia, sio kwa bahati mbaya. Unataka asimame na kuachilia kile chako kwenye familia. Ulituita kama waimbaji, sio kwa bahati mbaya, bali unataka vinywa vyetu viendelee kukutukuza na jina lako likaendelee kutukuzwa. Uhimidiwe Adonai, wewe usiyetuacha wala kutupungukia, katika jina la Yesu Kristo. Baraka zako zikaende na watoto wako wanapoendelea kukutumikia na kukubali wito uliowaita. Mungu, waendelee kuona baraka zako katika jina